Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Nikukaribishe kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, hii ni Fadhaget TV ikikutangazia kutoka jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Africana. Ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emili kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyosugu. Tumekuwa tukizungumzia mambo mengi mazuri yahusuyo afya na hususani tukizungumzia habari ya afya ya uzazi. Mara nyingi watu tumekuwa tukiishi bila kujali afya zetu, pengine ni kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu afya au kutokuona umuhimu wa afya zetu. Kwa kutambua hilo, Fadhaget Nutrition Science tumejitahidi vyema kuhakikisha tunakuletea kila kile kilicho kizuri katika habari ya afya ili kuweza kuhakikisha basi tunaepukana na magonjwa yasiyokuwa ya lazima. Zaidi ya yote, leo nimetamani tuweze kuzungumzia habari ya afya ya uzazi, lakini katika masuala ya habari ya afya ya uzazi nitapenda tuzungumzie kwa upande wa kina baba na upande wa akina mama. Najua wazi kwamba yapo baadhi ya mambo ambayo hakika mpaka wakati huu yamekuwa ni mawazo ya wengi, lakini zimekuwa ni changamoto kwa wengi, hususan ya jinsi ya mfumo wa maisha tunayoishi hivi leo. Nikizungumza hivyo nikiwa namaanisha kwamba wapo baadhi ya kina baba wengi ambao tayari wameanza kujikuta wamepata changamoto ya shida zinazoambatana na upungufu wa nguvu za uzazi, yaani nguvu za kiume, lakini wengi wao wakiwa hawajui sababu, na bahati mbaya wengi wao wakiwa wanatumia madawa mengi tofauti tofauti kwa jinsi ya kujihami, lakini yamekuwa hayawatendei vizuri kwa wakati. Zaidi ya yote tu nipende kueleza wazi mpenzi mtazamaji wangu, ikiwa wewe ni mmoja kati ya upande wa kina baba ambao pengine wamekuwa na changamoto zinazohusika na masuala ya nguvu za kiume, basi jua wazi kwamba ni moja kati ya changamoto ambazo hakika zinatambulika kisayansi na zinatibika. Zaidi tu ni kujitahidi kuhakikisha unajua unafika vituo vya afya na unafanyiwa uchunguzi kuweza kujua kipi chanzo na pengine kimekuathiri kwa kiwango gani, ili uweze kupata huduma kadiri ya jinsi ya tatizo litakavyokuwa limethibitika. Ndiyo maana nikaweza kueleza habari ya upungufu wa nguvu za kiume imekuwa ni changamoto kwa wengi, na kwa bahati mbaya walio wengi hawajui nini chanzo, nini sababu na nini wafanye, isipokuwa wamekuwa wakifuata mikumbo na kufuata vibao vile vya barabarani kwamba tunatibu nguvu za kiume. Wengi wao pia wakifuatilia madawa bila kujua pengine nini chanzo na sababu ya upungufu wa nguvu zao. Maana nasema hivyo kwa sababu tunajua wazi kwamba tatizo hilo au changamoto hiyo ya upungufu wa nguvu za kiume huwa ina chanzo na ina sababu zake, ambapo pengine kama utakuwa hujaweza kufanikiwa kuzijua, yaweza kuwa mateso kwako na inaweza ikakuharibia uchumi ikiwa utaweza kutumia madawa bila ya kufanya vipimo na bila ya kuwa na ushauri kutoka kwa watabibu wa afya au madaktari. Na ndio maana tukaona wazi ni vyema tuweze kuhakikisha tunaelezana kila kile kilicho kizuri katika habari ya afya, hususan katika habari ya afya ya upungufu wa nguvu za kiume au afya ya uzazi kwa upande wa kina baba. Japo pia nilisema ikiwa umeanza kuona dalili za upungufu wa nguvu za kiume, ni moja kati ya sababu ambayo pengine inaweza ikasababisha mwenzi wako au mke wako asiweze kushika ujauzito kwa wakati, kwa sababu tayari inaweza ikawa uwiano wa ile haraka ya mbegu yako inapotoka inakuwa haiendi katika uwiano unaostahiki. Moja kati ya sababu kubwa ambayo inaweza ikasababisha chanzo cha upungufu wa nguvu za kiume ni sababu ya maradhi ya kisukari, maradhi ya vidonda vya tumbo, maradhi au ugonjwa wa UTI. Hiyo tunaita urinary tract infection. Ikiwa pengine umekaa na UTI kwa muda mrefu, inaweza ikawa ni chanzo kikubwa cha kupungua au kupotea kwa nguvu za kiume. Lakini hivyo hivyo sababu nyingine ni hiyo tunaita pressure. Yaweza kuwa pengine pressure yako iko chini sana au iko juu zaidi. Sasa kama pressure yako iko chini sana, ndipo hapo unaweza ukajikuta kwamba hata unapokuwa uko na mwenzako, ule mzunguko wa damu wa kawaida kuweza kuhakikisha inahamasisha uwiano wa ashki au hamu inayostahiki unakuwa uingii katika uwiano unaotakiwa na damu inakuwa haijizungushi. Inapofikia sasa damu inakuwa haijizungushi kwa ulinganifu, ndipo hapo unaanza kujikuta damu haifiki sasa, kwa sababu presha iko chini, na unajikuta unachelewa kufika au unawahi zaidi na uwezo wa kurudia inakuwa ni kazi kubwa.
Lakini pia kama presha yako iko juu zaidi, ndipo hapo unaweza ukajikuta basi unapokutana tu na mwenzako unawahi kufika na uwezo wa kurudia inakuwa ni kazi kubwa, yani nguvu sasa zinakuwa zimepungua moja kwa moja. Maana nayo hiyo ni moja kati ya hizo tuziitazo dalili za upungufu wa nguvu za kiume. Nimeeleza wazi kwamba Fadhaget Nutrition Science tumekuwa tukihusika na kuandaa virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na changamoto za matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume mpaka uponyaji. Haijalishi pengine changamoto hiyo imesababishwa na matatizo ya kisukari, haijalishi zimesababishwa na matatizo ya presha, lakini vivyo hivyo haijalishi kwamba pengine imesababishwa na vidonda vya tumbo. Kwa kila kile kilicho chanzo juu ya habari ya tatizo hilo, tumejitahidi kuweza kuhakikisha tunaandaa virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kuwasaidia wale wote wenye matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume mpaka kupona. Katika upande wa afya ya uzazi, kwa upande wa kina mama, tumezungumzia mengi yawezaye kusababisha mwanamke kuto kushika ujauzito, kama tuliweza kuelezea habari ya mirija kuziba au kujikuta mfumo wa kizazi unakuwa na uvimbe au kujikuta siku za kike zinabadilika badilika. Wakati fulani unaweza ukajikuta katika mwezi unaingia mara mbili, au unajikuta katika miezi miwili wewe unaingia mara moja, au pengine hata miezi mitatu, wengine hata miezi sita anaingia katika siku zake mara moja tu, ambayo nayo hiyo ni moja ya changamoto za hormones ambazo tumekuwa tukizungumzia mara kwa mara. Lakini kwa siku ya leo nitapenda tuweze kuzungumzia habari ya afya ya uzazi kwa upande wa kina mama katika ile kukosa hamu ya tendo la ndoa. Wapo akina mama baadhi ambao anapokutana na mwenzi wake anakuwa hana ile hisia ya tendo la ndoa. Sasa jawabu lake anaanza kujikuta anapata maumivu makali, lakini si maumivu makali pekee. Mwisho wa siku anaanza kujikuta inafika hatua anakuwa anapata maumivu ambayo yanamtengenezea namna kama ya infection. Sasa unakuta wengine mpaka damu inatoka, hata kama hayuko katika mfumo wa tarehe zake, hayuko kwenye wakati wa tarehe zake, lakini anajikuta damu inatoka na anashindwa kuendelea katika tendo kabisa, ambalo tatizo hilo kisayansi ndilo hilo watu wa sayansi wanaita frigidity, kwamba inasababisha tunaita ile homoni inayohusika na ulinganifu katika kuhamasisha mwanamke aweze kuhisi au kupata ile hamu ya tendo la ndoa na mwenzake inakuwa iko chini. Sasa inapokuwa iko chini, ndipo hapo unaweza kukuta mwanamke anapata maumivu, mwanaume pia anakuwa hapati ile hisia au ule ushawishi unaostahiki. Na ndio maana tuliweza kueleza wazi kwamba ikiwa mama umeanza kuona mwenzako ana tabia ya tofauti, ni vizuri uweze kuwa makini na ufuatilie ili ujue, je, pengine ni kwa kuwa hauna hisia au ni kwa sababu tu ya huruka zake. Maana kumbuka wazi kwamba mwanamke, kama hisia yako iko chini, inaweza ikasababisha ile joto yako isiweze kuwa ya kutosha kwa mwanamume, na baadaye kama atafanikiwa kukutana na mwingine ambaye joto lake linamshawishi, basi unaweza ukajikuta kwamba mnachangia. Na ndio maana tulishauri kwamba ni vyema unapoona dalili za namna hiyo, si za kufumbia macho, kwa sababu tayari kama nilivyoeleza wazi kwamba ni dalili ambazo hakika zinatambulika kisayansi na zinatibika. Zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji wangu, ikiwa mama wewe umesumbuka, umehangaika juu ya matatizo ya namna hiyo, na pengine ulihisi hasa hayo sio matatizo ya afya, kumbuka wazi kwamba nikueleze moja kwa moja kwamba ni matatizo ya afya na ni changamoto ambazo zinatambulika kisayansi na zinatibika. Nikushauri kadiri na jinsi utakavyofanikiwa, weza kutupigia katika nambari zetu hizo zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo namba zetu za ushauri, nambari za huduma, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa hudumu wetu Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyosugu. Zaidi ya yote, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emili kutoka Fadhaget, ambapo imeeleza wazi tumekuwa tukihusika na kuandaa virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyosugu. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya kisukari, matatizo ya pumu, yani asthma, changamoto zinazohusiana na figo, pengine umeanza kufanya dialysis na imefika hatua umeambiwa hauwezi kupona, ningelikushauri kwa sababu Fadhaget tumekuwa tukiandaa virutubisho havina mashaka na si shida. Ukijaribu ukiwa unafanya hata dialysis Ukaja ukatumia virutubisho vyetu ili uweze kuona utofauti na ufanisi wa dawa zetu au virutubisho tiba ambavyo tumekuwa tukiwasaidia wengi wenye matatizo ya figo. Lakini vivyo hivyo nilielezea kwa wale ambao pengine wameishi na magonjwa ya muda mrefu, ikiwa ni pamoja na wale wenye matatizo ya homa ya ini. Pengine umeambiwa una homa ya ini na uko chini ya dozi. Jitahidi tupigie simu, tutakuelekeza ni jinsi na namna gani ya virutubisho tunavyoweza kushauri ili uvifuatilie hata kama unaendelea na dozi yako, ili viweze kuimarishia afya yako pia haraka zaidi, ikiwa ni pamoja na wenzetu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Tukaeleza kwamba pia tumeweza kuandaa virutubisho tiba vyenye uwezo wa kuhamasisha uwiano wa kinga ya mwili ili uweze kuwa katika ubora na ufanisi unaostahiki. Japo pia kwa wewe ambao umekuwa ukisumbuliwa na matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya UTI, imefika hatua mama unawashwa katika via vya uzazi kwa hali isiyo ya kawaida, au pengine unaanza kujikuta unatokwa na uchafu mzito mweupe mithili ya maziwa ya mgando katika via vya uzazi. Umefika vituo vingi vya afya, umetumia dawa nyingi, lakini bado haujafanikiwa kuweza kupata tiba. Uwe na amani, kumbuka wazi kwamba Fadhaget Nutrition Science tunavyo virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya namna hiyo mpaka kupona.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.